Leo sisi wanachama wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi katika Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tumekuja hapa jijini Dodoma katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi kuja kujifunza historia mbalimbali za chama chetu, ambapo tumekutana na wataalamu hapa makao makuu, wametupa historia ya chama chetu cha Mapinduzi, ambazo historia hizo zimehifadhiwa katika njia za maandishi, lakini pia wametupa historia kwa njia za masimulizi. Tumejifunza kuhusu mambo mengi mengi yanayohusiana na chama chetu toka ASP, AA na vingine.
Kama mlezi na kama mwanataaluma nimegundua kwamba ofisi hizi ni hazina kubwa kwa taifa, kwa sababu nimegundua kwamba historia ya Tanzania imehifadhiwa kwa wingi sana ndani ya ofisi hizi. Kwa maelezo tuliyoyapata na kwa picha tulizoziona na kufundishwa, tumeweza kugundua kwamba kumbe Tanzania haikutokea tu kwa bahati mbaya. Lilikuwa ni jambo lililopangwa likaratibika vizuri na viongozi wetu waanzilishi wa nchi hii.
Ushauri wangu kwa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa au makao makuu, tunawaomba kwa kuwa watu wengi hawawezi kufika makao makuu Dodoma. Watu wengi tunajua kabisa wanakaa vijijini ikiwemo kwenye mawilaya mbalimbali. Kwa hiyo ziandaliwe hizi makala mbalimbali za matukio ya historia ya chama chetu, zipelekwe hadi kwenye matawi ili wanachama waende wakazisome taarifa hizi na ziwe ni kumbukumbu halali kwao na kuweza kukielewa chama chetu kilikotoka na kilipo kwa sasa hivi.
Maoni yangu na rai yangu kwa Watanzania na wanafunzi au watu mbalimbali wanaokuja kututembelea, tunawaomba waitembelee library ya Chama cha Mapinduzi, yani maktaba ya Chama cha Mapinduzi, waone historia ya Chama cha Mapinduzi tangu chama ilipoanzia mpaka tulipotoka, tulipo na tunakokwenda. Tuna nyaraka nzuri ambazo zina